Mtu mfupi mistari mirefu.
Yeah.
Nala Mzalendo all the way from Green City mpaka Rock City Mwanza.
Yeah, Mbeya.
Ina sound nini kwa hichi ambacho unakifanya kwenye utamaduni wa hip hop?
Bwana ni kitu kizuri. Ina sound good, ina sound poa, ina sound utamaduni, ina sound ambavyo inanifanya nikue katika misingi, tabia njema na imara. Yaani hip hop imenisaidia katika namna kubwa kubwa. Pengine kuna vitu naweza nikavifanya nisilaumiwe mimi, ilaumiwe hip hop kwamba mtu mchizi anajifanya mgumu au mchizi anajifanya hivi. Kuna namna ukiwa kuna watu hawapendi, lakini kutokana na njia ya maisha ambayo wewe umejifunza na unajitengenezea kuendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo hip hop ni kitu, yani mimi nikisikia hip hop ni kama nimesikia mtu ametaja neno maisha. Kwa hiyo mtu akitaja neno hip hop inavyo sound kwangu ni kwamba ile direction yangu mimi ya maisha ni hip hop.
Kwa muda mrefu nimekuwa nikimfuatilia Nala Mzalendo, wimbo unaoitwa Dole Gumba ni wimbo ambao napenda sana kuperform. Kwa nini iko hivyo?
Kwa sababu pia ni wimbo ambao niliona sijawahi kuuachia. Sina wimbo wa Dole Gumba kwenye mitandao yangu mpaka sasa tunavyoongea leo hii, lakini nikaona watu wanaupenda na kuukubali. Kwa hiyo nikaona ni wimbo ambao watu wameshauzoea, nikaona ni bora niendeleege kuufanya, na ni mfupi kwa sababu nina mangoma mengine ambayo ni marefu sana. Kuna bidi niwe na ngoma fupi ambayo nafurahia na watu kwa muda mfupi, alafu naendelea na madude mengine. Pia ni wimbo ambao unamshirikisha shabiki kwamba Dole Gumba do hivyo, yani tuna share nikiwa kwenye stage, tofauti na nyimbo zingine nachana tu mimi,
Oh yeah, lakini pia tunatambua kwamba kuna EP ambayo umeiachia mwaka huu inaitwa Msanii. Oh yeah, ina nyimbo 5. Humo ndani Nala Mzalendo design fulani hivi kama anawachana sana wana. Ndio zile ambazo tunasema kwamba Nala anajikuta mgumu sana. Kwa nini iko hivyo? Punchline zinawaacha wana na madongo naweza nikasema. Kwa nini Nala ni mtu wa hivyo pia?
kwa sababu ningekuwa wewe ungeandaa kipindi ungewachana watu, kwa sababu mimi ni msanii, nikitaka kumchana mtu siwezi nikamtumia mtu, au pia inategemea. Mimi niliona ni sahihi niandike ngoma za design hiyo, na inakuwa ni EP lakini ni kama short album, kwa sababu nakuwa najiandaa na album inayokuja. Lakini pia sio kila ninachokiimba ni mimi nawaambia watu. Kingine ni kwamba mimi nikikusikia wewe una stori zako na matatizo yako na kuwasilishia yale masuala kupitia mimi, kwamba kumbe kuna vitu vinawakera machizi, kuna 1 2 3, unajua ya, kwa sababu kila kitu kikiwa kinanihusu mimi, ina maana basi mimi na maadui wengi sana, wakati mimi naamini sio hivyo, kwa sababu sikutani nao.
Oh yeah. Lakini pia Nala Mzalendo mbali na kufanya muziki, mwanangu unaigiza. Tunakushuhudia pia kwenye filamu mbalimbali. Kati ya filamu sasa na muziki, kipi ambacho unakipa nafasi sana?
Navipa nafasi vitu vyote. Kabla tujaendelea mbali, kwanza sasa hivi movie yetu mpya Jungwa imeingia kwenye vipengele kama 11 kwenye tuzo za Tanzania Film Festival Awards. Kwa hiyo naipa sanaa kipaumbele kwenye maisha yangu, muziki na movie na kitu chochote kitakachohusu sanaa. Unajua, kwa sababu movie unabeba mziki na mziki unaubeba movie. Pengine mimi ningekuwa nafanya tu movie, usingenifahamu Makushapu kwamba Nala Mzalendo ni rap, pengine usingejua, lakini nimepata nafasi kupitia mziki, hapa naongelea na movie pia. Kwa hiyo watu wananifahamu kupitia movie na mziki. Lakini pia kumbuka, movie unakaa chini muda mrefu, unaangalia, unakalili sura. Nyimbo nikitoa ikizidi dakika 3 ni bahati, umeona? Yeah, kwa hiyo mtu anakuwa hapati nafasi ya kumkalili msanii vizuri na nini. Kwa hiyo kuna watu wanapenda movie, kuna watu wanapenda mziki, na kuna watu wanapenda movie wakiniona nachana.
Bana, umevaa chata limeandikwa Tukuyu kukaja kununu. Oh yeah. Unawakilisha Tukuyu?
Yeah, ana represent Tukuyu. Ni yani nikisikia Tukuyu kama nimemsikia mke wangu. Yeye ni wa Tukuyu, ili ni chata la mjomba wake, anaitwa Nyange Madota. Kwa hiyo ina maana ili amepewa na ndugu yake kwamba bwana uncle hilo. Kwa hiyo na sisi ni watu ambao tuna share. Yeye anavaa machata yangu, mimi navaa machata yake. Na pia nimelipenda material na nini. Ndio maana leo nimeamua kulitupia kwenye TMT Festival, nimeupa usamani na upekee. Ninayo yangu hapa Nala Mzalendo, lakini sijavaa kwa sababu nimeona hili nimependezewa nalo.
Yeah.
Kwa zile festival mbalimbali na matamasha mbalimbali ambayo mnafanya pale Green City na hichi ambacho kimefanyika Mwanza, ukisema tuna compare sasa, unaweza ukazungumza kipi hapo?
Nikisema na compare, kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba kilichofanyika huko na hapa ni muendelezo. Kule tunakuwa kama tunaanza, huku tunaendelea. Yaani hata tukisema tumefika katikati, kwa sababu hatujui kama ni kesho au kesho kutwa, movement zangu mimi au mwingine zitakuwa mwisho kutokana na vile Mungu anapanga, lakini tunachofanya ni muendelezo, consistency. Ndio maana hata ukiingia leo utakuta kama subscriber ni mmoja, kesho utakuta watano, sita na kuendelea. Kwa hiyo nilichofanya hapa ni kikubwa, yani ni kikubwa, kimebeba kesho yangu. Vile vilibeba leo kwamba mimi nimefika hapa kwa sababu ya vile ambavyo nimefanya nyuma, na nitaendelea mbele kwa sababu ya hiki ambacho nimekifanya leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinabebana, wakati haufanani.
Hivi ni Diego Maradona au ni Diego Maradona?
Diego Nala Dona, kwa sababu nilikuwa nampenda Maradona. Sijawahi kumshuhudia katika maisha yake ya soka, lakini mimi napenda kucheza games. Umeona, kwa nicheza game wanamfeel, afu pia niliona yeye ni Mara, mimi ni Nala. Kwa hiyo nikaamua kuchange pale nikaeka Nala Dona. Pia huwa napenda kucheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nikajiita Nala Dona.
Oh yeah. Lakini pia kuna mwanetu anajiita Black Maradona, Disaster Vina.
Yeah.
Hiyo je, leta ukakasi wowote labda kwamba tupo kwenye kacha moja yote MMC alafu kama Maradona na Maradona, hiyo iko vipi? Unaweza kuzungumziaje pia kuweka clear hiyo hapo issue?
Yeah, hiyo haina shida kabisa. Yeye ni Black Maradona, mimi ni Diego Nala Dona. Hiyo haina shida, haina wasiwasi wowote. Bora ingekuwa yule mimi Nala Mzalendo, afu kuna yule jamaa naye anajitaga Mzalendo, lakini haijawahi leta shida yoyote.
Oh yeah.
Haijawahi.
Eh bana, respect sana mtu mfupi mistari mirefu.
Bwana, shukrani sana VOT Media, shukrani sana Maushapu TMT Festival 2023 tumemaliza, sauti imeisha, Mbeya mbali.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.